Bwana, hatua ya kwanza mchezo wa robo fainali, mnyama Simba anapoteza uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Simba. Matokeo ndo kama hivyo, Simba 0 National Al Ahly 1. Kwa mara ya kwanza Mwarabu anashinda mbele ya Simba Benjamin Mkapa. Kabla mechi ulitamba sana mzee wangu, ukamwagilia sana moyo, lakini matokeo sio upande wako. Umeridhika na kiwango? Umeumizwa na matokeo? Nini neno lako?
La kwanza namshukuru Mungu kwa kutoka uwanjani nikiwa na afya njema. Pamoja nilisema mechi nashinda, lakini nikamwambia kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa, sare. Tokeo moja limepatikana, Simba akapoteza mechi ya nyumbani ambayo ni kwenye football inawekwa historia kwa mara ya kwanza. Al Ahly anamuua mnyama nyumbani. Kweli kajiandaa na Simba tuliandaa, wenzetu walikuwa vizuri sana kwenye kutumia nafasi. Chance moja wamepata goli. Simba chance karibu tano, tumeshindwa kupata goli. Kila interview zangu nawaambiaga, kama hujawa katili mbele ya goli lazima ufe. Kama hujawa katili mbele ya goli, ndicho kimejidhalilisha leo. Simba sio wakatili mbele ya goli. Interview nyingi nishaambiaga sana, endapo ukikutana mechi ngumu na hujawa katili mbele ya goli unaweza kuja kupoteza mchezo. Ndio leo Al Ahly nafasi moja wamekilia, mechi wamemaliza. Simba tunaingia kwenye box zaidi ya mara tatu, tunashindwa kutumia nafasi. Tunakanga chips. Wenzetu nafasi moja wamepata goli, mechi wamemaliza. Matokeo ya mpira, kama hujawa katili mbele ya goli, ujue kwako yatakuja kukutokea madhara. Mwenzio atapata goli moja tu, mechi kamaliza. Ndicho kilichotokea leo. Al Ahly wamepata goli moja, Simba ikawa tunarukaruka tu. Tukifika kwenye box nafasi hatutumii. Kwenye box ndicho kilichozisha.
Bwana, Simba ikuanza na mshambuliaji wa asili kabisa. Ilianza na Kibu Dennis pale mbele, alikuwepo Chama, Saido Ntibazonkiza, Kanouté akiwasaidia. Unafikiri kulikuwa kuna nafasi ya kuanza na mshambuliaji labda ingekuwa tofauti na hicho ulichokizungumza?
Madhaifu ya mchezo wa mpira utayaona pale utapokosa ushindi. Lakini kama ukipata ushindi huwezi kuiona madhaifu hayo. Kama tungeshinda basi wasingeona udhaifu wa kukosa kuanza na mshambuliaji basi au mshambuliaji namba 9 kamili. Kwa kuwa tumekosa ushindi ndipo utaona madhaifu hayo. Lakini kuna timu inaanza na viungo hata watatu, wanne, watano bila kuanza hata na center forward na ikashinda. Ikishinda huwezi kuona madhaifu. Mchezo wa mpira ukishinda ndipo unayaona madhaifu. Kwa Simba tujapata ushindi leo ndio unaweza kuiona madhaifu ya bila kuanza na center forward. Lakini mwalimu naye ni kazi yake, kuna mbinu zake alizianzisha, hata kama hajaanza na center forward, lakini kama wachezaji walioanza wangetumia nafasi watu singeona madhaifu hayo. Lakini wachezaji walioanza walishindwa kutumia nafasi. Nafasi nyingi tumekosa, hazikuhitaji center forward, lakini walihitaji watumie nafasi. Nafasi wachezaji wa Simba hawajatumia, ndicho kilichotukostiko.
Unaiona Simba ikienda kufanya kitu tofauti pale Cairo Misri, kama na wao wanaweza wakafanya wonders na kushinda matokeo na kwenda nusu finali?
Football mchezo ambaye hauna mwenyewe, unaweza kufanya jambo popote, unaweza kuweka rekodi popote. Al Ahly ilikuwa hajawahi kupata ushindi hapa, lakini leo amepata ushindi. Kwa hata kama sisi Cairo hatujai kupata ushindi, mambo ya mpira yanatabirika popote. Tunaweza kwenda tukajitoa mwanga, tunaweza kumua Al Ahly hata nyumbani. Mchezo wa mpira kuna kushinda, kuna kutoa sare, kuna kufungwa. Al Ahly kaweza kushinda yeye Benjamin Mkapa, tunashindwaje sisi kumfunga Al Ahly ya Misri? Kwao inatokea mpira, inawezekana.
Kauli mbiu ilikuwa ni kwamba mechi inaishia Dar es Salaam. Ndio kauli mbiu ya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba kwenye hamasa Kibamba, Mbagala, Mbande, kote ilikuwa wimbo mmoja, Al Ahly amekuja kwenye kifo chake, mechi inaishia Dar es Salaam. Unaona mnaweza mkageuza maneno kweli mzee wangu, mkaenda kumrarua kweli Mwarabu pale Cairo, Mwarabu kirahisi hivyo?
Yaani hiyo hata mimi ndio mtu wa kwanza kuwasemea mashabiki wa Simba kabla hata ya siku tatu za mwisho. Kila nikiangalia mioyo ya mashabiki wa Simba, macho yao ilikuwa naamini kabisa Al Ahly tunamua Dar es Salaam. Lakini mwenyewe kimaoni mwangu ilikuwa najua kabisa football ina matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kutoa sare, kuna kufungwa. Kuna matokeo matatu, nimelipata moja. Mashabiki wa Simba walikuja Naweza kusema kwenye msimu huu Simba kwenye mechi zote wamevunja rekodi kuja uwanjani leo. Na kilichotokea kwanza mechi Simba wawarudishe mashabiki wao, waambie kwamba bado tupo, lakini mashabiki ambao walikata tamaa leo walikuja, wamezidi kukatiwa tamaa tena.
Wewe unaamini hawatakuja sasa?
Kuna mashabiki ambao walikata tamaa leo walikuja, mpaka nyoyo zao ilikuwa wanaamini kwamba Simba tunamuua huyu. Kama mimi moyo wangu ulikuwa mwepesi, ulikuwa laini kuhakikisha kwamba Al Ahly namuua, lakini matokeo ya football nimeyapokea. Chuma moja tumekula, tunaangalia mechi ya marudiano. Yeye katufunga nyumbani, tunashindaje kufunga kwao yeye?
Au sio?
Yeah.
Bwana unyama sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.